And now members of the Pokot and Tugen communities in Baringo South have called a truce after a decade of deadly conflict that left tens dead, hundreds displaced and shared amenities closed. Peace was brokered with the help of elders from both communities who have been visiting their counterparts and seeking reconciliation from the opposite sides of the divide. NTV's Ruth Sarmoi tells us more.
In 2011, hundreds of armed criminals invaded the insecurity-prone Ngelecha and other adjacent villages in Baringo South, making away with hundreds of livestock.
Mzozo haikuanza mbali, ilianza tu hapa hapa mahali ambayo tulianza amani, ikaanza hii laini, kukatokea mambo na wizi kidogo kidogo, wizi ikapanda huko juu, ikateremka hapa chini, mpaka sasa ikakuwa ni ile sasa mass war.
Thousands of locals fled the villages 13 years ago to safer areas, resulting in the closure of social amenities, including several schools. The pasture-rich Korkoron Hills in the insecurity-prone Baringo South bears some sad tales for the inhabitants.
Eneo hili lilikuwa linajulikana kuwa eneo lenye vita, ilikuwa uwanja ya vita.
Before they occupied the deserted villages, the criminals vandalized boreholes, homes, schools and structures at shopping centers to instill fear on residents. However, hope is alive. Order is slowly returning and peace now prevailing, with the once deserted villages coming back to life. We encounter a group of women who have just come out of their makeshift camps in the hills to look for grass to construct their new homes.
Amani imekuja. Naomba tu wenzetu wenye wako nje ama nchi za watu zingine turudi nyumbani.
In June this year, the Pokot and Tugen elders reached a truce in their bitter conflict. They agreed that to build unity and trust, the former enemies would work together to end their differences and work towards coexistence.
Ilibaki kutoka 2013 hakuna mtu aliwahi kanyanga ya kutoka Tugen na hakuna mtu aliwahi kanyanga ya kutoka Ilchamus mpaka 2024 June the 17 ndio watu wa kwanza waliingia hapa na tuka restructure sasa hii system ambayo umeona saa hii imetupeleka mpaka hii jamii yote wametutembelea.
Tumeweza kukumbatiana, wengine wameenda kupiga stories huko chini ya miti, na mtu mgeni mwenye angekuja eneo hili angeshangaa.
They work with communities to ensure that local militia keep away guns, ensure that displaced persons return home, initiate and facilitate dialogue and enhance social cohesion.
Is a big achievement upande huu wetu wa Baringo Kusini, kwa sababu hii jamii wamekubaliana na hii catchment wana watoto zaidi ya 300 ambao hawaendi shule, na nashukuru kwa sababu serikali yetu wanataka watoto wote waende shule. So hao wamekubaliana, wizi ya ng'ombe sasa na mbuzi wao wamewachana nayo.
The troubled region has witnessed relative calm in recent months, with schools reopening and social economic activities resuming. Ruth Sarmoi Chesenge, NTV.